Mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumatano hii ya tarehe 20 mwezi Aprili 2016. Jina langu ni Ali Manzu. Shughuli katika afisi za serikali za Sirisia katika kaunti ya Bungoma zilikwama mapema hii leo wakati mamia waandamanaji walipofika kwa ghafla wakilalamikia kuuawa kwa afisa wa jeshi mstaafu. Waandamanaji hao waliwashtumu vikali polisi wa utawala kwa kuhusika na mauaji ya watu wengine watano. Mwanahabari Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika afisi za serikali wilayani Bungoma Magharibi wakati waandamanaji walipowasili. Malalamiko makuu yakiwa utovu wa usalama, huku afisa mmoja wa polisi wa utawala akilaumiwa kwa mauaji ya Kundu na Konya aliyekuwa afisa mstaafu wa jeshi.
Musyoka must be punished. Tuwezi kumupa bunduki ya serikali anatumia kugonga marehemu mpaka akufe.
Hii imekuwa ni muzaa katika eneo la Sirisia, watu kuuawa na bila hatua kuchukuliwa.
Licha ya maafisa wa kukabili fujo kuvinjari maeneo haya kwa minajili ya kuhakikisha usalama, waandamanaji hao waliingia kwa lazima na kuomba kuhutubiwa na naibu kamishna wa kaunti ya Bungoma juu ya swala hilo.
Na tumesikia suspect number 1 ni Musyoka. Basi tumesema habari imepigwa kwa OCPD, faili ifunguliwe, yeye kama atapatikana culpable awekwe pingu kama raia yoyote, apelekwe kotini.
Katika juhudi za kuzuia maandamano kugeuka kuwa machafuko, naibu kamishna aliandaa mkutano wa dharura na familia ya marehemu, huku maswali mazito yakiulizwa.
The allegation is there that Musyoka was involved. The file has been opened, investigation be done, the file will be handed over to the DPP.
Afisa huyo wa serikali aliwahutubia waandamanaji hao, ambapo alitoa rambirambi za serikali kutokana na mauaji hayo.
Ikipatikana kwamba pengine huyo ofisa alihusika kwa maneno kama hayo, atachukuliwa hatua, kwa sababu hakuna mwenye ako juu ya sheria.
Na katika boma la marehemu lililoko karibu na mji wa Sirisia, hali ya majonzi ilikuwa imetanda wakati KTN ilipofika kufuata tathmini juu ya mauaji hayo.
Nilifungwa na hii kwa Pingomo. Alipikwa kweli kutoka pale mahali tulikuwa mpaka Sirisia.
Visa vya utovu wa usalama katika eneo hili la Sirisia ambavyo kwa sasa vinawaweka raia wakiwashutumu maafisa wa polisi, huku wakiwashutumu maafisa hao kwa kuhusika na vifo vya watu watano, huku afisa huyu wa jeshi wa zamani akiwa mtu wa sita kuwahi kuuawa na maafisa hao hao wa polisi. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika eneo la Sirisia.
Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge mapema hii leo alitangaza benki inayokumbwa na matatizo ya Chase itafunguliwa upya tarehe 27 mwezi huu, yani wiki ijayo. Tangazo hili linatarajiwa kufikisha kikomo majuma mawili ya wasiwasi na mhangaiko kwa wateja wake. Benki hiyo iliwekwa chini ya urasimu mapema mwezi huu kwa kutoafikia vigezo vya fedha ama vya kifedha vya Benki Kuu. Tayari benki hiyo imevutia wanunuzi watano ambao wanaopania kuimiliki.
Today I'm pleased to announce that in fact we as a central bank have endorsed an agreement or understandings that have been reached and agreed upon today at 8:30 this morning, 8:30 this morning, between KDIC, which is the receiver, with KCB Bank Kenya Limited, which I'll just call KCB, on modalities to reopen Chase Bank in receivership in the next few days, and the eventual acquisition of a majority stake in the bank. We will provide liquidity to make sure that this works.
Taarifa mtazamaji zinaarifu kwamba kwa wale ambao walikuwa wameweka akiba zao basi wataruhusiwa kuzitoa Ama kuhifadhi fedha, lakini wale ambao watakaoruhusiwa ni kima cha shilingi milioni 1 peke yake ambacho wataruhusiwa kuzitoa. Moja kwa moja mtazamaji, hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Meru ambako kongamano kuu la tatu linafanyika kuhusiana na namna sera za ugatuzi zimefanya kazi hususan katika sehemu za mashinani. Na hivi sasa nawasiliana na mwanahabari mwenzangu Carol Nderi akiwa katika kaunti ya Meru ambako amekuwa akihudhuria ama amefuatilia mkutano huu kuanzia asubuhi hadi sasa. Labda Carol Nderi, ni baadhi ya mambo gani ambayo ameweza kujitokea kwenye siku hii ya kwanza rasmi ya mkutano huu ambao ulikuwa ama umeendelea kuanzia asubuhi hadi saa hizi jioni?
Naam, asante sana mwenzangu Ali Manzu. Kweli kongamano la tatu la ugatuzi linaendelea kufanyika hapa katika chuo cha Anuai cha Meru katika kaunti ya Meru, ufunguzi rasmi ukifanyika leo asubuhi. Na japo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kuendeleza shughuli hiyo ya ufunguzi rasmi hakufika, na badala yake waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri alimwakilisha na kusoma hotuba ya rais iliyotaka viongozi kuzungumza kwa kauli moja na kuwa na maelewano, kwani huenda inaonekana kwamba kuna malumbano miongoni mwa viongozi waliotwikwa jukumu hilo la kuendesha gurudumu la ugatuzi. Na Manzu, tukizungumzia haya ni kwamba maseneta wengi walisusia mkutano huu, hawakufika katika kongamano hili la tatu la ugatuzi, na ilitarajiwa kwamba wahusika wote watafika, lakini maseneta wanasema kuwa inakuwa kama mazoea kwamba magavana wanachukulia maseneta kwa mzaha, kwamba wao wenyewe wanaona kuwa shughuli za ugatuzi ni wao wanastahili kuongoza, na kusahau kwamba kuna wengine wanaohusika moja kwa moja na utekelezwaji wa miradi mbalimbali ya ugatuzi. Na basi katika hotuba hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba wao kama serikali kuu wametenga hela zaidi ambazo zitatumika kukuza ustawi na ufanisi katika kiwango cha kaunti. Lakini Peter Munya ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la magavana na vile vile akiwa gavana wa Meru, kwa hivyo ndio mwenyeji, akizungumza akasema kwamba ndio serikali kuu imetoa hela fulani, imeongeza pesa ambazo zinatumika katika kiwango cha kaunti, yani serikali za kaunti zote 47, lakini wanasema kwamba bado kuna changamoto nyingi ambazo zinaathiri utendakazi wao. Kama kwa mfano, tukianzia kwamba anasema kuna shughuli ambayo ya kutoa pesa kutoka kwa serikali kuu hadi serikali za kaunti inachukua muda mrefu sana, na hivi ifikapo katika serikali za kaunti imechelewa, ikiwa ni pamoja na pesa zenyewe kukosa kutosha kwa majukumu mbalimbali yanayostahili kuimarishwa katika kiwango hicho cha serikali za kaunti. Na Manzu, vile vile pengine tukitaja wageni ambao waliweza kufika katika kongamano hili la tatu, mgeni mashuhuri kabisa ambaye alikuwa ametarajiwa na akaweza kufika ni waziri mkuu wa nchi ya Namibia, Dr. Saara Kuugongelwa. Aliandamana pia na wengine kutoka mataifa ya nje kama waziri mmoja kutoka Burundi na Uhabeshi, pamoja na kikosi maalum kilichotoka nchi ya Slovakia. Wote walifika hapa kujumuika na wajumbe 6,000 wanaendelea kuhudhuria kongamano hili la tatu litakalokamilika siku ya Jumamosi. Na Manzu.
Asante sana Carol Nderi, tunatumai kwamba kesho utakuwa hauna changamoto ambazo unazopatana nazo, angalau tupate taarifa kamili katika baadhi ya taarifa zetu zitakazokuwa. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, Rais Uhuru Kenyatta ametoa agizo kuwa serikali yake haitazindua mradi wowote ule hadi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, yani 2017. Mkutano wa baraza la mawaziri ambao ulikuwa ukifanyika huko Naivasha uliangazia swala la kuwafidia wakimbizi wa ndani kwa ndani pamoja na tume huru ya mipaka na uchaguzi, yani IEBC, kuongezewa fedha zaidi kabla ya uchaguzi mkuu wa 2017. Mwanahabari Victor Ugale na taarifa zaidi kutoka Naivasha, kaunti ya Nakuru.
To support one another.
Katika mkutano huo wa baraza la mawaziri iliamuliwa kuwa mawaziri watakuwa wanaandaa vikao mara mbili kila mwezi, huku serikali ya Jubilee ikilenga kutimiza ahadi ilizotoa wakati ilipokuwa ikiingia uongozini miaka mitatu iliyopita.
You should be as committed to our manifesto, right, as we are.
Rais Kenyatta ambaye alifungua mkutano huo hapa Naivasha ametoa agizo kuwa hakuna mradi ambao utazinduliwa hadi baada ya uchaguzi mwaka ujao au kujumuishwa katika bajeti ijayo, huku sekta za kawi, afya, teknolojia na mawasiliano na ujenzi wa barabara pamoja na kuhakikisha kuwa masomo bila malipo katika shule za sekondari.
In healthcare, Government will continue with the ambitious Managed Equipment Services Program. As you know, 7 hospitals out of the 98 targeted have now been fully refurbished and equipped, while dozens others are in various stages of completion. All will be equipped in the next 12 months.
Swala lingine lililopewa uzito ni kuelekezwa kwa hela zaidi kwa tume ya IEBC kabla ya uchaguzi mkuu. Wakimbizi wa ndani kwa ndani aidha hawajaachwa nyuma na watapata kufidiwa.
Cabinet will hold its regular meetings twice a month, focusing on policy issues, but these meetings will also now focus on reviewing, monitoring, and evaluating progress of projects under implementation. Second, the presentations at cabinet meetings will be by cluster and will usually follow meetings of those various clusters themselves, which are expected to agree material stuff before it comes to cabinet.
Umekuwa ni mkutano wa siku mbili wa baraza la mawaziri ambao ulinuia kuangazia mipangilio ya bajeti ya mwaka 2016-17, huku Rais Uhuru Kenyatta akitoa agizo ya kuwa hakuna mradi mpya ambao utazinduliwa hadi baada ya uchaguzi ujao mwaka 2017. Victor Ogale, KTN News, Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Kumbuka pia leo tutakuwa na sauti za mtandao, na kwenye mahojiano yetu kwenye KTN News tutaangazia swala la elewa sheria, tukiangazia sheria za barabarani na ni nani ambaye ameachwa kwenye sheria hizo. Usikose. Nitarudi baadaye, lakini kwanza pata matangazo. Kamusi ya leo inaangazia neno chuma. Neno hili lamaanisha ondoa au kata kutoka kwa. Mfano katika sentensi, watoto walitumwa kuchuma machungwa kwenye mchungwa ili wapate kuyauza. Karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi. Wenyeji wa eneo la Masalani, eneo ambalo liko katika kaunti ya Garissa, mtazamaji, wana hofu ya mashambulizi kutoka kwa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab endapo watapeleka mifugo yao kwa malisho katika msitu wa Boni. Swala hilo limesababisha ugomvi baina yao na wenyeji wa Tana River, ambapo wanakisiwa kulisha mifugo kwenye shamba la wenyewe bila kibali. Tayari watu kadhaa wamefariki kufuatia mzozo huo. Hamza Yusuf amezuru eneo na sasa anaarifu.
Hajir, the elder brother.
Hassan Mohamed ni mwalimu wa shule katika eneo hili na hapa ananionyesha makaburi ya nduguze waliouawa na jamaa husika katika kaunti ya Tana River.
They killed two instantly, and three of them escaped. One got some injuries, minor injuries. The one who got minor injuries alerted the family through phone, saying that he is standing by the dead bodies of his two brothers.
Hii ndiyo hasara iliyosababishwa na ng'ombe, na kulingana na Mohamed Hirbaye, mkulima wa muda mrefu, walionya kutolisha mifugo, lakini onyo lao limeonekana kama machozi ya samaki baharini.
Wakianza kutuharibia mali, ndio ile mahali huwa tunasikia tuko na uchungu sana. Kwa nini hii kitu nagharamika na maji kila kitu, na wewe unakuja tu kulisha? Kwani ile iko na uchungu kwa roho yako ni mali yako peke yake, na hii yangu sio mali? Ndio ile mahali huwa tunakosania, lakini tukiheshimiana mali hakuna shida.
Ni kama mtu kukuonea, ukufika nyumbani kwake, ukufika kukuua kitu chake, anakuja yeye na mali yake kukuharibia mali yako, alafu tena anakuua. Unasikia vipi? Si unasikia chungu.
Ingawa tatizo la jamii hizi limekuwepo tangu jadi, kuna changamoto inayowasukuma wafugaji kando kando mwa mto Tana.
We cannot cross the border to take our livestock because of Al-Shabaab. We cannot go to the Boni forest. We cannot go to the river. There is no borehole, there is no a single borehole in this constituency.
Baadhi ya wakazi wameanza kuhama kwa hofu ya mashambulizi baada ya pande zote kutekeleza mauaji. Mzee Omar Salim ni mmoja wa kamati ya amani katika jamii ya Tana River. Anashauri pande zote kutowasha moto wa uhasama. Mtazamaji, ni hapa ndipo inakisiwa kutokea mauaji ya zaidi ya watu 4 kufuatia ugomvi kati ya jamii ya wafugaji na wakulima. Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba kinachowapa uchungu ni moja kuja kuleta mifugo zake Wakati ambapo wametumia hali na mali kuinua maisha yao. Huku pande zote zikilaumiana, viongozi wameonekana kutosema lolote, na hali wakati huu ambapo uchaguzi unapokaribia ndipo yafaa wachukue hatua za kuzuia uhasama. Hamza Yusuf, KTN News, Masalani, Garissa.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye meza ya michezo. Baada ya kutoa ushindi muhimu kwenye mkondo wa Singapore Sevens kwa kuilaza Fiji alama 30-7, kikosi cha Kenya cha wachezaji 7 cha raga kinatarajia kung'aa zaidi katika mikondo miwili iliyosalia kule Paris, Ufaransa na jijini London, Uingereza. Lakini kulingana na mkufunzi mkuu Benjamin Ayimba, kibarua kikubwa cha Kenya ni kutoa Olimpiki baadaye mwakani kule Rio nchini Brazil.
What is very important now is the Olympics, performing well at the Olympics. And I'm very passionate about it because I'm not here beyond another season, beyond the next season after that. And I'd already promised my players that this is a big thing for us. I was very humbled to get back onto the saddle. The team will do you proud a lot more times than today. Today was the beginning of a long period of success.
You can't get experience from just sitting. You have to play for you to get experience. And our coach risked and it bared fruits. So that's for me, it's getting experience.
It's an amazing for all those players and coaches in yesteryears and just the general fraternity of Kenya, going forward in terms of increasing the interest in rugby from a younger age group, and for those who've given so much of themselves to realize, it was not all in vain.
Kwingineko, klabu ya Bandari inapania kurejea katika mkumbo wake wa ushindi watakapoelekea kule Kisumu kupambana na Western Stima katika mechi ya raundi ya 10 ya ligi kuu nchini. Timu hiyo kutoka Pwani iliandikisha matokeo mazuri mwezi Machi, jambo lililomfanya nahodha wao Mohamed Sharif atunukiwe tuzo ya mchezaji bora. Abula Ahmed anaarifu kwa kina.
Baada ya kuzoa alama tatu pekee katika mechi nne za mwisho, Bandari wanahitaji ushindi watakapoelekea Kisumu kumenyana na Western Stima ili kuweka hai matumaini yao ya kunyakua taji msimu huu. Bandari ambao walikuwa miongoni mwa wanaopigia upato kunyakua taji mwanzoni mwa msimu wameandikisha mseto wa matokeo. Timu hiyo kutoka Pwani iliandikisha msururu wa matokeo mazuri mwezi Machi, jambo lililomfanya mlinzi Sharif Mohamed atunukiwe tuzo ya mchezaji bora mwezi huo na kuwapiku nahodha wa City Stars Oscar Mbugua, Wycliffe Ochomo na wachezaji wa AFC Leopards Kefa Aswani na Lucas Indeche. Uwiano wake na Feli Mulumba uliwasaidia Bandari katika safu ya ulinzi, kwani walifungwa mabao mawili pekee ndani ya mechi nne.
Malengo yetu mpaka sasa ni kuwin league. Despite kuna ups and downs katika hii ligi inaendelea, katika hizi game tumecheza, but tutarekebisha kwa sababu tunaongea kila siku na tunatafuta njia ya kurekebisha hizo matatizo zetu.
Kuna utaratibu umewekwa, yani wa kimaendeleo ya mchezaji, ni lazima awe na mahali pa kuanzia. Kwa hivyo iwe ni funzo kwa wachezaji wetu wa kikosi hapa, lazima uanzie mahali na utafikia mahali unapotaka.
Bandari wanashikilia nafasi ya 5 katika jedwali la ligi kuu nchini wakiwa na alama 13 baada ya kucheza mechi 9. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, nitaungana na wageni wangu ambao tayari wamefika katika studio zetu. Tuna wakili hapa George Kithi ambaye kama kawaida hakosi kufika siku ya Jumatano katika yale makala yetu ya Elewa Sheria. Alafu pia kutoka upande mwingine tutakuwa na mwenzangu ambaye pia amekuwa wakati mmoja mwanahabari Joel Chacha ambaye pia tutakuwa tuko naye kwenye mahojiano yetu siku hii ya leo tukijadili swala fulani.
Fulani kuhusiana na sheria za watoto hususan katika swala ama katika sekta ya usafiri. Naitwa Ali Manzu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News. Hata hivyo usiende mbali, tutarudi tuendelee na taarifa zaidi.